Hapa kulikuwa dump site, na niliwaeleza wakati huo ya kwamba hii mahali tutaweka college. Leo mimi nafurahi ya kwamba tuko na college hapa na vile vile watoto wetu wanasoma hapa. Mimi nimekuja leo mbali na kufungua hiyo college ili iweze kutumika kwa wanafunzi wa Eastleigh, wa Kamukunji na Nairobi. Pia mimi nataka muelewe hivi, hii college iko na wanafunzi 500, lakini tunataka wanafunzi zaidi. Tunataka wanafunzi 2,000 zaidi waingie kwa hii college. Vijana mko? Vijana mko? Na mimi nimekubaliana na mjumbe wenu Bwana Yusuf Hassan ya kwamba hii college tutawapatia milioni 50 ingine, tujenge college ya electrical, tujenge college ya building technology na tujenge college ya automotive technology.
Ndio vijana zaidi wakuje kwa hii college, tuwapatie taaluma, tuwapatie ujuzi, ndio nyinyi pia muweze kuchangia katika kupeleka Kenya mbele, tukianza na hapa Nairobi. Vijana wa Kamukunji, tuko tayari jameni? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Jambo la pili, leo Nairobi hii tunaanzisha mradi
mkubwa sana
ya Nairobi River Regeneration, mahali ambapo vijana zaidi ya 30,000 watapata kazi ya kufanya kwa miaka 2 ijayo. Hiyo kazi itafanyika na vijana wa Nairobi. Vijana wa Nairobi muko? Vijana wa Nairobi muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kwa hiyo kazi ya kufanya regeneration ya Nairobi. Hiyo mpango tunaanza kuanzisha hapa Kamukunji, pale kwa grounds ya Kamukunji. Na sikizeni watu wa Nairobi, Nairobi hii imeteseka sana na maji taka ile inaitwa sewage. Sewage inaingia kwa manyumba ya watu, sewage inaingia kwa maduka ya watu, sewage inaleta harufu mbaya. Nairobi River iko na sewage, na mimi nataka niwahakikishie ndani ya miaka 2 tutabadilisha hii Nairobi River iwe ni mahali ambapo nyinyi mnaweza kuwa na recreation, na mbali na kusafisha mto wa Nairobi, pia tutahakikisha ya kwamba tunajenga nyumba zingine 50,000 ya watu wa Nairobi ya social housing. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Kane biashara isonge mbele, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Eastleigh tumekubaliana? Watu wa Kamukunji tumekubaliana? Jambo la nne, leo siku gani? Nimesema leo. Leo. Nataka mseme leo. Leo tunaanzisha mradi mkubwa sana wa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutaweka sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata ajira, na vile vile tunasafisha mji wetu na tunasafisha Nairobi River. Vijana wa Kamukunji, mko tayari? Vijana wa Kamukunji, mko tayari? Tunahitaji vijana 30,000. Vijana muko? Sijasikia sauti ya vijana hapa Eastleigh.
Vijana muko wapi? Nduru ya vijana wa Eastleigh nisikie. Muko tayari jameni? Tusafishe Nairobi, tujenge manyumba, tuhakikishe ya kwamba kuna usafi na watoto wenu wanasoma. Hapo ndio nimekujia. Ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kuwauliza kwa heshima kubwa watu wa Nairobi, watu wa Kamukunji, watu wa Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa. Tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana. Tupangane zaidi, tuhakikishe kwamba tuko na exports ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi.
Juzi, si muliona juzi tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya,
tuache ubaguzi, tuache chuki,
tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana
pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Wacha, kwa sababu niko na viongozi wengi na kwa sababu bado tuko na kazi kule mbele, wacha nimuulize wa kwanza.
Watu wa Eastleigh, hamjambo? Hamjambo sana. Mmefanya vizuri sana kukaribisha rais wetu katika hapa. Tunashukuru sana, muendelee kushikilia rais na kushikilia Governor Sakaja, tuendeleze Nairobi yetu mbele. Asanteni sana.
Leo hii tunaanzisha mradi wa kusafisha mji wa Nairobi, kuhakikisha ya kwamba ile maji taka ya mto Nairobi inageuzwa na kuwa safi, na vile vile maji isiingie kwa manyumba ya watu. Jambo la mwisho, rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo, lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Mnaunga mkono muungano wa Kenya? Rais ameshikana na viongozi wote kuhakikisha makabila yote na dini zote zimekuwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na